Kiongozi, jambo,
Jambo bwana mtangazaji.
labda ungeweza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Abeka Kozi cha Kubuta Jojo Ngonda. Mimi ni mwenyekiti wa shirika la raia katika jiji la Baraka la wananchi Sosiko RDC.
Umeshiriki katika kikao cha usalama kilichoitishwa na uongozi wa mji, labda upande wako kama vile shirika la raia, yaliyozungumziwa mliyapokea namna gani?
Kwanza ni furaha kubwa sana ambapo kwa leo tumejisikia kwa watu kukutanana na kwa kuzungumza kwa juu ya kuishi pamoja na kutafuta usalama ya watu wote ili watu wawe wanajua kuishi na kutembeleana na kuwa nazungumza. Kwa hiyo sisi tulipongeza sana vision ya chef de l'Etat, na pia tukapongeza sana meya wa jiji la Baraka pamoja na mkuu wa jeshi wa 33e region militaire ambapo walifanya jitihada zao zote ili watu waikae pamoja na wazungumze na waangalie namna gani makabila zote zinaweza ishi pamoja na kwa kutafuta usalama na amani na upendo kwa watu wote. Usikukuwa napata nafasi wakati ya mbele uliuliza swali tukajibu. Mimi nashukuru ya kwanza wakuu viongozi ambapo walifikia kuandaa kikao kama na hichi, notamment monsieur le maire na commandant region 33e region yetu militaire base arrière de Baraka. Na passe ku recommandation yangu ya kwanza, monsieur le maire, vi tuko mu recherche de paix, cohésion sociale et cohabitation pacifique entre les différentes communautés locales zinaishi mu territoire ya Fizi na ville ya Baraka. Nilikuwa na propose que prochainement twende kukue kikao kingine kipitike Bibokoboko. Ça c'est juste pour renforcer cette cohésion sociale et cohabitation pacifique entre les différentes communautés. Et cela ni point de vue yangu, acha niexprime ni point de vue yangu. Na waza ile inaweza kuwa muhimu na huenda mwa hicho kikao twengi pashwa parce qu'il y a certaines recommandations zilipitika. On aurait souhaité le commandant région atufanyizie nguvu ili amuone administrateur wa territoire ya Fizi, kwa sababu tunaenda kwa eneo yake, huenda naye anaweza kuwa pamoja kwa kuaccompagner processus de paix pour que les différentes communautés zianze kuishi pamoja kama walivyokuwa mbele. Voilà un peu ma recommandation zangu, je serai complété par les confrères.
Hiyo ni recommandation ambayo tulikuwa nasema isingebakia hivyo, na ilikuwa parmi recommandation na ndugu yetu wa Ibokoboko alisema, na alicibler kabisa makushi na akainsiste zaidi juu ya chef de groupement na ba chef de secteur, na wewe pia na tunaona ulipiga makofi. Donc ile recommandation inatombe, on pense que nous serons ensemble à Bibokoboko wakati mtapanga na tutawashindikiza. Ya pili tulikuwa naomba turenforcer vikao zaidi juu ya sécurité hapa Baraka. Kwa sababu kesho tusikie beba mizigo ene tena itakia kugeuza vitu vingine ya goshi. Imagine vous ndugu yetu mwanatoka Ibokoboko saa gisa alifika hapa, balifika hapa saa ingine twende mule mukaraoke Muisraeli twende piga tu chupa moya mbili mkutoka ni sasa pa ni sawa sawa, haitaonekana kwamba njoo hali ya kaene tuko naishi hamwe omwe tumultiplier sana tofauti ya sécurité ya Bibokoboko na hapa ya hapa nayo tuendelee hii vikao hivi navyo vya juu ya sécurité ya hapa ikuwe renforcée, na ile siku watu waliomba présence ya commandant région mwa ile vikao isikose kabisa, na itakuwa sana inasaidia juu kwa na décortiquer mabitu na kupana mwangaza inaweza kuwa nasaidia na itakuwa inaleta matumaini sana kulingana na psychose ambayo tuko naishi mujiji la Baraka. Asante.
Mimi singekosa kusema. Kwanza nitaenda kusema na kuambia waparticipants wote ambao wameshakubali kwamba amani inahitajika. Ni hivi, kiukweli hakuna mtu mwenye anaweza fukuza mwingine katika nchi ya Kongo, hakuna. Na kila mmoja hapa tunakutanana, tusipokutanana hapa huko nje tulikutanana wawili wawili, watu wanaambiana, je, tutaweza kufukuza Wanyamulenge? Haiwezekani. Huko tunalisemaka. Je, Wanyamulenge wanaweza kutufukuza? Haitawezekana. Tuambiane kweli, kwa sababu tunatafuta amani. Sasa hapa Natarudilia kuswala ambalo President Albert alisema juu ya ba acteur, na kama watu wako tafuta amani, tukwe na acha kuficha mambo mamoja na mwe ese ope shimo toya toya. Wakati mmoja hivi katika kikao nilisema kwamba hapa raia sisi hatuna tatizo, lakini waangalilie washika silaha. Mimi pendekezo yangu ama proposition hapa kwa VDP, na insiste pale kwa VDP wazalendo, tuko na Jemadari William, tuko na Jemadari Ngoma Nzito na Kakobani, sijui Mbavu na wengine wote ambao wanajulikana. Hawa watu wakubwa wa wazalendo wanaweza kusaidia sana, kwa sababu katika mambo ya amani haitakuwa kila siku njo komanda 33e region atakuwa na sécuriser watu wa kutoka Bibokoboko kuya Baraka. Kingine kitu inahitaji watu wenyewe raia wanajiapproprier hii swala la amani. Ndio maana mimi na insiste beaucoup plus, wale wakuu wa wazalendo wana maîtriser wale wengine wazalendo wanaweza jitokeza na kuyumbisha tena amani ambayo inaweza kuwa imeshaletewa na wale ambao tuna participer nao vikao. Kumbe wawashughulikie wao, wana ule uwezo wa kuwashughulikia na ile amani hapa Bibokoboko na Baraka itaonekana bila matatizo yote ile. Ni ile nilikuwa nayo, asante.